Kweli kabisa watumishi wa sekta ya afya wamekuwa wakishuhudia mabadiliko makubwa na chanya kila siku. Kama mnavyoona hapo, haya magari yanakuja ni tani tano magari ya tani 5 lakini matatu. Vifaa tunavyoenda kupokea, tunaenda kupokea vifaa vyenye thamani ya milioni 500, ambayo fedha hizi ni zile fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameingizia halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kupitia MSD. Kwa hiyo tumeona tunayo fedha ya kutosha kuelekea kwenda kufanya uzinduzi wa vituo vyetu vya afya vitano, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kuiwezesha halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Sasa hivi tuna vituo vya afya vitano vinaenda kuzinduliwa mwezi huu wa 9, mwisho wa mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10. Tunaenda kuzindua kituo cha afya cha Majohe ambao kuna jengo la mama na mtoto pale na theater. Tunaenda kuzindua kituo cha afya cha Kiwalani, tunaenda kuzindua kituo cha afya cha Segerea, kituo cha afya cha Kinyerezi, lakini pia tuna majengo mengine ambayo yanaendelea na ujenzi ambao tunategemea mpaka mwezi wa 10 tutakuwa yameshakamilika. Hivyo basi tukaona kuna umuhimu zaidi wa kuweza kukusanya vifaa ili muda unapofika tusisubiri tena vifaa kutoka MSD. Kumbuka MSD inahudumia Watanzania wote kwa ujumla. Sisi kama halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam tulikaa tukasema ni lazima tuwe na mikakati, lini tunaenda kukamilisha haya majengo, lakini pia sio lini tu yatakapokamilika yatakaa kusubiri vifaa, hapana. Tunayo fedha iko kwenye bohari ya dawa. Kwa hiyo kuanzia wiki iliyopita tulikuwa tukifanya mawasiliano na wenzetu wa MSD na tuwashukuru sana MSD chini ya uongozi madhubuti wa kakangu Mavere Tukai. Amekuwa ni kiongozi wa mfano MSD, hatujawahi kujuta huu mwaka mzima. Upatikanaji wa dawa umekuwa ni zaidi ya 92%. Katika kipindi ambacho pekee hatujawahi kupata malalamiko juu ya upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu ni kipindi hiki. Lakini kama mnavyoona vifaa tiba, hapo tunaenda kupokea seti ya vitanda vya kisasa 150 ambavyo tunaenda kusambaza kwenye vituo vyetu vyote vya afya ambavyo tunaenda kuvizindua mwisho wa mwezi na mwezi ujao.
Naitwa Doris Mwita, ni famasia wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli napenda kuipongeza sana serikali kwa maboresho ambayo yamefanyika katika eneo zima la upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Kwa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, upatikanaji wa dawa sasa hivi ni zaidi ya 92%. Kwa kweli tunapenda sana kumshukuru Mama Samia kwa kufanya maboresho katika eneo la dawa, na pia tunapenda kushukuru MSD. Lakini pia tunapenda kuipongeza MSD kwa maboresho ambayo imefanya katika communication na clients. Sasa hivi tukipiga simu hata kama tumekwama, yani response iko very fast ukilinganisha na hali ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza sana, na pia vile ambavyo tunaweza kupata dawa kwa wakati, yani tofauti kabisa na mwanzoni. Unaweza ukafuatilia kifaa 3 weeks or more, lakini sasa hivi tunaweza kupata ndani ya muda mfupi sana, na hilo pia linatusaidia sisi katika dawa katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imeboreshwa sana. Kwa wastani sasa hivi tunavuka zaidi ya 92% kwa vituo vyetu vya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tungependa sana kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zote anazoziweka katika kuboresha huduma za afya, pamoja na MSD pia kwa kuboresha huduma zao, kuleta dawa kwa wakati, lakini pia fast response pale ambapo kituo chochote kina changamoto. Tunawashukuru sana.